Tuingie katika sura nyingine, sura Al-Kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala, Qul, Muhammad sema, useme kuambia nani? Useme kuambia makafiri, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu, mimi siabudu, ma ta'budun, vile vitu ambavyo nyinyi mnaabudu. Mnaabudu mapango, mnaabudu mizimu, mnaabudu makaburi, mnaabudu miti. Mimi itikadi yangu haiko huko. Wakati mwingine akulazimisha mtu uende kule alikoamini yeye. Anakwambia kabisa wewe utajulikana uko katika msimamo fulani, basi sisi hapa hatutaki mambo fulani ya kidini uyalete hapa, kwa sababu utapelekea kukoroga umma, utapelekea kuwavuruga kabisa Waislamu, utapelekea kuniona mimi kwamba Waislamu hawa mimi sifai. Kwa hivyo mambo haya kwa hakika ukija nayo usije tena kabisa msikitini petu hapa. La aabudu, mimi siabudu, ma taabuduna, zile itikadi ambazo nyinyi mnaabudu, itikadi ambazo nyinyi mnaziitakidi, mimi siitakidi hivyo. Siabudu vile vitu ambavyo mnaviabudia nyinyi, mimi ninayo mwingine kabisa wa kuabudia, na huyo ndiye ambaye ananiendesha mimi na ataonyesha kahari yake. Wala antum, na wala nyinyi hamkuwa kabisa wa kweli, abiduna, ni wenye kuabudia, maabudu, yule ambaye ninamwabudia mimi. Wala ana, na wala mimi sitakuwa kweli, hata kama mtaniona labda nimepita kwenye sehemu yenu, sitakuwa kweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, maabadtum, vile ambavyo nyinyi mmeabudia. Hata kama mtaniona pengine nimeteza nguvu kwa kuingia pahala fulani, mimi imani yangu iko kwingine kabisa. Wala ana, na wala mimi imani yangu ndani ya moyo wangu sitokuwa mkweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, mwenye kuenda sambamba na vile ambavyo nyinyi mnakwenda navyo, na wala hamtoniona kweli kabisa ndani ya imani yangu mwenye kuitakidi katika vitu ambavyo nyinyi mnaitakidi. Siko hivyo kabisa. Hata kama mtaniona pengine labda kwenye mazishi tu kwa shirika, amekuja kwenye mazishi ya huyu, mimi kwa hakika imani yangu iko kwengine kabisa. Wala ana, wala mimi sitakuwa kweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, ma abadtum, vile vitu ambavyo nyinyi mnaabudu, sitakuwa mkweli kabisa. Lazima nitawadanganya katika imani yangu kwa sababu iko kwingine kabisa. Wala antum, na hata nyinyi vile vile hamtokuwa wa kweli kwa sababu ya vitendo vyenu vinaonekanika. Haitowezekana hukuabudie mashetani uabudie mizimu halafu uje muabudie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Hilo jambo kwa hakika haliwezekaniki kabisa. Wala antum, na wala nyinyi hata kama mtakuja na maneno yaliyo mazuri, si wa kweli, abiduna, si wenye kuabudu kweli, ma aabudu, yule ambaye mimi ninamwabudia. Kilichobakia kwangu mimi na nyinyi, lakum dinukum, nyinyi muna mfumo wenu wa ibada, walia dini, na mimi niacheni na mfumo wangu wa ibada. Tusisumbuane, tusihangaishane. Sababu ya kuteremka sura hii, anna Quraishan, kwamba Makureshi talabat min ar-rasuli, wao walimtaka mtume an yaabuda alihatahum, aabudu kidogo miungu yao, aabudie masanamu yao, sanatan, mwaka mmoja tu, siku moja tu, ende mtume akapiga magoti aabudie ibada ya masanamu kwa siku moja tu. Walikuwa wako tayari hilo. Wahum aidan, na wao vile vile Makureshi, yaabuduna Allaha, watamwabudia Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, sanatan kamilatan, watamwabudia Mwenyezi Mungu kwa muda wa mwaka mzima. Mtume aenda siku moja tu, basi wao wako tayari kwenda kuabudia ibada ya kumwabudia Mola wao kwa muda wa mwaka mzima. Fa yujamiluhum, sasa Muhammad yeye achanganyike nao, Kile kitendo cha kwenda tu basi wao washaridhika, achanganyike nao katika mambo yao, wa yujamilunahu, na wao wampambe vile vile. Ah, pale kwa hakika umetukosha, kumbe huna tabu wewe, kumbe si mtu mshenzi wewe, sisi tulikuwa tukikufikiria wengine kabisa, kumbe vile unavyotajwa sivyo kabisa ulivyo. Wampambe kwa sifa ambazo kumpaka mafuta. Faanzala Allahu lo, Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha hadhihi sura, sura hii. Unasemaje Muhammadi? Wanakwambia nini hao? Hapana kabisa, waambie kabisa mimi siwezi kabisa jambo hilo kufanya. Kilichopo mimi na nyinyi, lakum dinukum, nyinyi mna utaratibu wenu wa kidini, walia dini, na mimi nina utaratibu wangu. Kila mmoja aende kule ambako anaamini. Tayib, almaana aljumali, maana kiujumla katika sura hii, amara Allahu rasulahu, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake Muhammadan sallallahu alayhi wasallama an yuwajjiha alkhitaba, ayaelekeze mazungumzo haya ila almushrikina, kwa watu washirikina. Wakati mwingine unaweza ukaitwa pahala uje utoe khutba, halafu kumbe mle mna mambo ambayo ya msikiti ule hayaendani kabisa na mambo ya dini, watu wamezusha tu. Kitendo cha kuwa wewe usije ukadhihirisha bismillahi kama vile ambavyo mtume hakusikika akidhihirisha wala masahaba, ukimfuata vile ambavyo amezungumza au amefanya, basi ukishamaliza kuita mtu pembeni, ehe, mbona sisi hapa tuyakusikia ukasoma bismillahi na msikiti wetu hapa sisi tunasoma, basi sisi hapa hataki uje tena, kwa sababu watu watakujua uko katika imani gani, uko katika msimamo gani. Yani mtu afanye ibada kwa ajili ya kuwafurahisha binadamu. Ho! Sasa ila iyyaka naabudu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakotaka msaada. Imewekwa wapi sasa? Basi waumini wa kweli kabisa, innahum la yakhafuna lawmata laimin, hawaogopi kabisa maneno ya mwenye kulaumu, hawaogopi wao kabisa. Basi kabisa unaambiwa hapa watu watakujua uko kwenye msimamo gani, ukija hapa ufuate masharti ya hapa, kama ni dini vile. Basi mtume anaambiwa waambie kabisa, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, walia dini, na mimi kama kuamini nimeamini vingine kabisa tofauti na nyinyi. Nyinyi kama mnababaishwa na itikadi za wazazi wenu ni basi, kama mnakubali kufuata dini lakini mnaipa percent fulani ya itikadi za wazazi wenu ni basi, ama mimi kwa hakika siwezi kufanya hivyo kabisa. Tayib, basi mazungumzo haya mtume ameamrishwa ayaelekeze ila almushrikina, kwa watu ambao wenye kuabudia Mwenyezi Mungu, halafu pembeni wanao waabudiwa wengine wa kuwasaidia katika ibada zao. Wa an yatabarraa minhum, na mtume ameamrishwa ajitenge nao kwa hakika washirikina hawa. Wa mimma yaabuduna, na ajitenge mbali na yale ambayo wao wanaabudia. Fatabarraa ar-rasulu, mtume akamsikia Mola wake anapomwambia akamkubali, akajitenga mbali kabisa. Kama amarahu rabbuhu, kama vile ambavyo amemuamrisha Mola wake aliye mtukufu, an ibadihi au an ibadati, au kuabudia ma yaabuduna fil hal, yale ambayo wanaabudia katika hali fulani. Wa akhbarahum, na Mwenyezi Mungu akawasimulia bi annahum, kwamba wao yukadhibuna, si wa kweli, wanasema uongo, fi diaihim, katika madai yao, isipokuwa wanachokitaka pale kishaingia basi, mbona amekuja sasa?
Sasa pale upate kuwapa maadui wa Mwenyezi Mungu vicheko. Mnaonaje sasa, mbona ameingia Muhammad katika ibada zetu? Si mnasema kwamba huyu ni mjanja? Mnasema sijui anamwabudia Mola wake ali mmoja, mbona sasa ameingia kwenye laini, hana ujanja sasa. Wangepata mengi kabisa ya kusema. Hivi ndivyo walivyo watu ambao wana malengo machafu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wana mitego mbalimbali kabisa. Biannahum yukadhibuna fi iddiaihim, kwamba wao wanakanusha katika madai yao ibadat Allah, ibada ya kumwabudia Allah wahdahu, aliye pekee, fil hali, katika hali, aidan vile vile. Thumma karrara lahu albara'atu, ikisha Mwenyezi Mungu akarejea tena kuweka mbali min ma'budatihim fil mustaqbali, katika kuabudia kwao katika siku za mbele. Kadhalika vile vile wa akhbara, akasimulia Mwenyezi Mungu annahum, kwamba wao lam yafalu dhalika, hawatulifanya jambo hilo fil mustaqbali, huko mbeleni, aidan vile vile, bal, lakini wao sayadhalluna, watabaki kabisa fi kufrihim billahi, katika ukafiri wao wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, watakhadhu lianfusihim, na wakajifanyia kwenye nafsi zao min maabudatin batila, katika viabudiwa vilivyokuwa batil, wanakudanganya tu kabisa. Hivi ndivyo walivyo washirikina na ndivyo walivyo wanafiki. Lianna ibadata Allahi, kwa sababu ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu pekee, la tastaqimu, haiwezi ikasimama kwenye moyo wa mtu maashirki bihi, pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima kimoja katika viwili hivyo kitoweke. Iwapo utakuwa na tauhidi, ibada ya kuabudia mashetani, hata kama utafikwa na misukosuko gani, lakini unakuwa umetulia, unasema basi kabisa na niondoke duniani, lakini sitoweza mimi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Mola wangu. Adhabu za dunia za akhira mimi sitoweza ziweza kabisa. Tayib, wa dinullahi, na dini ya Mwenyezi Mungu la yastaqimu, ilivyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa Waislamu wawe makini sana, dini ya Mwenyezi Mungu ilivyo, la yastaqimu, haiwezi ikaisimama imara illa bilbaraati minashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na watu wa bid'a. Dini hii umeiona kwamba haina nguvu kabisa kwa sababu ya kuingia chombo cha wanafiki katika dini hii. Lakini iwapo mtu atamwabudia kikweli Mwenyezi Mungu, haiwezi kabisa ikachanganyika na mambo hayo. Nafsi yenyewe kabisa inakuwa inajikataza kabisa na mambo hayo. La yastaqimu, dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikasimama illa bilbaraati minashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina, wama yattasilu bihi, na yale ambayo yanapelekea katika huo ushirikina, wama yutasalu bishirki, na yale ambayo yanapelekea kufika kwenye huo ushirikina. Wa khatama hadhihi albara'ata, na Mwenyezi Mungu akafunga kabisa kwa kujitenga huku, biikhbarihim, kwa kuwasimulia wao, anna lahum dinuhum, kwamba wao washirikina wachilie mbali wawe na utaratibu wao wa ibada, alladhi, utaratibu ambao ikhtaruhu, waliuchagua wenyewe, lianfusihim, kwa nafsi zao, wa huwa shirku, na ni ushirikina, walahu dinuhu, na akamtaka mtume wake awe na utaratibu wake wa dini, alladhi, utaratibu ambao irtadahu Allahu lahu, ameuridhia Mwenyezi Mungu kwa mtume huyo, wa huwa at-tauhidu, nao ni kumpwekesha Allahu kwa ibada.
Qila, yakasema inna hadha alkhitabi, hakika ya mazungumzo haya, bihadhihi sura, kwa sura hii, liman, yanafika kwa yule ambaye liman sabaqa fi ilmi llahi, yanafika kwa yule ambaye imetangulia elimu ya Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao, lan yu'minu, hawatoamini kabisa, walan yahtadu, wala hawatopita katika njia iliyokuwa sawa. Elimu Mwenyezi Mungu ishatangulia kwa watu hao. Je, Muislamu, ikiwa wewe umo je na hutafuti kheri, basi kwa hakika sura hii labda huenda kidogo ikatushtua nyoyo zetu. Tuangalie faida kidogo ambazo zimetajwa katika sura hii, sababu na wakati umekwisha kwenda, tusije tukawachosha wale ambao wamekuja kuswali, sababu kaida ilivyo ni kwamba la tubaghidhu al-ibada fi al-ibada, usiwabughudhi au musiwabughudhi waja Mwenyezi Mungu katika ibada. Usifanye jambo kwa hakika likapelekea muumini akaichukia ibada ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya sura hii bayanu, kuna bayana ya wazi. Bayana gani? Annal mukhatabina, bayana iliyopo ya kwamba wale wenye kuhutubiwa, wale wenye kuambiwa, bihadhihi sura, walaambiwa sura hii, lan yahtadu, wao hawataongoka kabisa, bal yastamirun au bal sayamutun, bal wao watakufa ala shirki, katika ushirikina. Kuna mitaa mwingine mpaka leo husikii jambo la tauhidi kutajwa mpaka leo. Kuna baadhi ya mitaa kwa hakika iko mbali kabisa na dini hii, na iko hapa hapa Zanzibar. Utashangaa kabisa unaingia kwenye mtaa fulani, kwa hakika kutaabani. Leo hii kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana, una miaka 50, miaka 60, unasikia tauhidi, unasikia qala Allahu qala rasuluhu na unakubali. Hapa kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wengine yamutuna ala shirki, anakufa mtu na ushirikina. Anawanasihi watoto wake kabisa, msiye mkaacha, na kuna hirizi fulani nimeziweka pahala fulani, kuna pango fulani nendeni huko, mimi naondoka. Anakufa mtu namna hiyo. Kwa hiyo sura hii imekuja kubainisha wazi kabisa ya kwamba waliotaja lan yahtadu, hawataongoka, bal sayamutuna ala shirki, bali wao watakufa katika ushirikina. Na ukifa huko kabisa, lan yaghfira Allahu lak, hakusamehe kabisa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufa na ushirikina huo. Faida nyingine, yajibu ala almar'i, ni wajibu kwa mtu kabisa, an yatamassaka bidinihi, ashikamane na dini yake. Hapa hakutajwa muumini wala muislamu, ametaja kabisa mtu binadamu. Ashikamane na nini? Ashikamane bidinihi, ashikamane na dini yake, wa aqidatihi, na ashikamane na itikadi yake, haqqa tamassuki, ukweli kabisa wa kushikamana, na amuonyeshe kabisa Mwenyezi Mungu kwamba hapa ya Rabbi ndiyo mwisho wangu, naomba unisameh na naomba unitie taufiki niwe na nguvu zaidi katika kushikamana na dini yangu. Wa alla yaltafita, na wala asigeuke kabisa kabisa, ila ladiyani, akaangalia mifumo mingine ambayo inaletwa na watu wa batil, asiangalie huko. Wala yaltafita ila aladiyani albatila, wala situpe mtazamo wake hata kwenye mitandao akaangalia mifumo ya dini, mifumo ya watu wanavyoishi, yeye akaileta katika mazingira yake. Mahma zawajaha almubtilun, kwa vyovyote ambavyo wataipamba watu wa batil. Na wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kuangalia jamii zilivyo. Wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kuangalia kwenye mitandao ilivyo. Akaa kimya kijana barobaro kwenye chumba chake, angalia simu, halafu baadaye na yeye atekeleza kama alivyoona. Dada zetu sababu ya kwenda uchi wanaangalia kwenye mitandao mabinti weza wao wamekaaje.
Amekaaje muumbaji, anamsoma mwenendo wake, maneno yake, anavyokaa, anavyolala, anavyoishi, anavyokula, kila kitu, hata mwendo vile vile anamfuata vile vile. Hakadha. Kwa hivyo mtu ametakiwa ashikamane na dini yake na itikadi yake, hata kama atatupamiwa mambo namna gani, na kama utamuonyesha Mwenyezi Mungu imani kweli, hataweza kukuachia kabisa uende sehemu ambayo sio, abadan, haiwezekani kabisa. Tayib, basi insha Allah tufikeni hapa. Tutakuja kuangalia darasa ijayo katika sura ambazo zimbakia, tutakuja kumaliza, halafu baadaye itafuatia juzu Tabaraka insha Allah taala darasa za mbele. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.